Region kwa ile effort mnaweka ya kuunganisha watu ya Western Province. Hapo mbeleni mnakuanga mnapita njia kando kando. Wabukusu wakipita huko, Wamaragoli napita pande hii. Watiriki napita huko, Waidao napita pande hiyo. Sasa hiyo ndio hamuendagi mbali. Kama sasa nyinyi watu ya Trans Nzoia mliona kabisa Rais William Ruto anaenda kushinda. Kura zenu mnachukua, zingine mnapatia ile mzee ya kusamia. Sasa hii hesabu gani mnafanya watu ya Trans Nzoia? What calculation do you do? Lazima mupige darubini. Sasa niulize nyinyi watu ya Trans Nzoia. Nimuulize swali. Nimuulize. Huyu Rais William Ruto alishinda ile mzee ya kitendawili akiwa na Uhuru Kenyatta, akiwa na machiefs, akiwa na polisi, akiwa na county commissioners, hata huyu Natembeya alikuwa pande hiyo akaanguka. Sasa William Ruto ndio rais. Hii mzee kuna pahali anaweza pitia 27. Sasa nyinyi, nobody, hakuna mtu yeyote anataka kwenda upinzani. Ya mauongo. Sasa mlijaribu wale mlienda pande hiyo, haikufaulu. Na ndio nataka niseme Bwana Natembeya, ulifanya mzuri, ulikuja kwa rais ukasema tufanye kazi pamoja. That is leadership. That is being pragmatic. Because resources yote iko kwa serikali. Yule mzee hakuna kitu anaweza pea watu ya Trans Nzoia. Hata yeye mwenyewe anakuja kwetu kutafuta kitu ya kukula. Sasa kama yeye mwenyewe anakuja kwetu, nyinyi mkienda kwake iko kitu mtapata? So I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mjipange nyuma ya hii viongozi wenu, mjipange nyuma ya William Ruto na muunganishe Western so that ikuje iungane with the rest of Kenya. Pale Mlima Kenya tumeunganisha. Hapo Western wetaunganisha. Rift Valley wanaunganisha. Then zote tuungane chini ya President William Ruto. Deputy Speaker, unaniambia ati nimwambie Natembeya akae karibu na mimi. Mimi hata sitahili kumwambia. For Natembeya is a natural step because Natembeya is government from the time he was employed to today. Huyu tulikuwa na yeye na uniform moja. Mimi nilikuwa mkubwa kwake, tulikuwa madio pamoja. Alafu akakuwa DC. Hii mtu hata ukikata damu yake ni serikali. Si ndio? Ndio alikuwa anahangaisha huyu Ng'eno. Because alikuwa mtu ya serikali, one of the most efficient administrators ambaye tumekuwa nayo katika Kenya hii. The blood of George Natembeya is government. Sasa wewe Bwana George Natembeya, wewe ni serikali tangu zamani. You have no business in opposition. Hiyo watu hata hamwezi elewana kwa sababu wewe si mtu ya maandamano, wewe si mtu ya kuweka sufuria kichwa, wewe si mtu ya kelele, wewe ni mtu ya serikali tangu zamani. Kweli ama uongo? Mnataka akae na serikali? And Bwana Natembeya, come, we work together. We have worked with you before. You are government, you understand government like the back of your hand. You know how useful it is to be in government. Please lead the people of Trans Nzoia into government so that they can get a lot of development, they can get services from the government. So George Natembeya requires no invitation to government. He is government by blood. Si ndio? Hata akisimama hapa anaongea kama serikali. Huyu hawezani na mambo ya upinzani. Hawezi, hawezi, he is not, his DNA is government. So yeye akuje na tumemkaribisha, we'll work together and don't worry, Bwana Governor. The national government will take responsibility for our decisions. Don't worry. Sisi ile tutaamua, we will take responsibility. Wewe kama county ile utaamua, you take responsibility. The two levels of government are independent. Of course, they also complement each other. And where we need to bring convergence, we'll be able to do so. But I want to say I'm grateful kwa ile kazi inaendelea hapa Trans Nzoia. Bwana Governor, jaribu weka watu pamoja. This is a cosmopolitan